Yeah, so yeah. Niffer tumpe tu credit yake ya biashara zake anazofanya, ila sio mtu wa jamii kusema ni mtu wa kukusanya michango ya kitu. No, no, hana uaminifu huo, hapana, hana uaminifu huo. Ni kama tu alivyoonyesha eti kanunua maji ya milioni 5. Wewe maji ya milioni 5, hebu tutoke. Sio kwamba yuko UK, she's in UK. Mimi nikapeka kwenye app yangu, she never went to UK, she was in South Africa. Yuko South Africa kwenye mall ananunulia ni vitu, anadanganyeni yuko UK, yuko London. Huyo ni mtu leo wa kuchangisha pesa huyo? Sio hivyo tu, hiyo saluni yake sometimes anaweka picha katoa Google za watu wanasukwa, anasema ni kwenye saluni yake. Huyo ni mtu wa kuchangisha watu hela, kwamba useme ni mwaminifu wa kuchukua hela za watu wanachuza maafa, sijui za foundation, sijui za bwana. Niffer ni mjanja mjanja kama wajanja janja wengine. Cha kufanya yeye tu afanye biashara zake na watu mnaamua kumsapoti mumsapoti, but Niffer sio mtu wa kuchukua michango sijui ya kwenda kumsaidia nani, sio, she's not, hana hiyo honesty. Ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine hiyo, ila huo uaminifu hana. Yule mtoto ni mwongo mwongo.
Bana, ni maneno ya kwake Mange Kimambi ambayo mpaka kwa hivi sasa yanasemekana kwamba maneno hayo yamemtoka baada ya Niffer basi kuweza kufanikisha jambo la uchangishaji wa fedha, na fedha hizo baada ya muda mfupi serikali ikaingilia kati na sheria ikafata mkondo wake. Ni moja kati ya stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii especially katika mtandao wa TikTok. Mange pia aligusia swala hilo na kuweka wazi kwamba Niffer sio mtu ambaye yani ni mtu wa kuaminika kwa nafasi hiyo kubwa kivile, yani sio mtu wa kupewa kipaumbele hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakikifanya, na kama ni swala la kumpa kipaumbele basi watu wampe kipaumbele katika swala zima basi la kibiashara na sio swala zima la uchangishaji wa fedha, yani kiasi cha kwamba cha kumwamini na kuweza kukusanya fedha hizo. Ipo wazi kwamba watu wengi sana katika kile kipindi cha ukusanyaji wa fedha, basi watu wengi waliibuka, wengine ndo hapo hapo na wenyewe binafsi wakajikuta wameingia kwenye mkumbo ambao basi mkumbo huo ukawafanya wakakamatwa na kupelekwa katika vituo vya polisi. Mange pia ameligusia jambo hilo na kuambia watu kwamba yule sio mtu ambaye basi ni wa kutegemewa katika jamii katika swala zima basi la uchangishaji wa fedha, yani kulingana na influence yake kubwa, ana uaminifu ambao basi watu wengi walikuwepo wanaodhania. Hayo ni maneno yake, kwa sababu amegusia pia na kusema kwamba kuna kipindi alishawahi kuposti posti na kuandika kwamba yuko sehemu ya tofauti, na baada ya muda mfupi basi kumbe akaja kugundua kwamba yuko South Africa. Hiyo ni moja ya jambo ambalo Mange bado analigusia na kuwahamasisha watu kwamba ni vema zaidi wakamwamini mtu mwingine, lakini sio Niffer. Kwa kipindi hichi ambacho basi mimi mwenyewe nimekusogezea taarifa hii na kusogezea makala hii inayohusu maneno ambayo alikuwa ameongelea mwanadada huyu Mange Kimambi katika mtandao wa TikTok. Basi bana, mimi sitakuwa na mengine mengi ambayo basi kama kuna ambayo yataenda kutokea basi nitakusogezea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.